Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunakuletea watu wote wanaopitia mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu yote ambayo wanapitia. Leo hii tupo nyumbani kwa kina Tina ama Christina ama nyumbani kwa marehemu Mama Happy, ambapo siku zote waga anaishi hapa na familia yake, kuja kuzungumza na familia yake. Wa kwanza kabisa ambaye tumemkuta hapa ni Christina bwana. Christina tumemkuta anaendelea majukumu yake kama mama. Tumekuta akiwa yuko na wadogo zake wote pamoja na mtoto wake wakiwa wanakula chakula. Amewaandalia chakula pale, naona kitu cha mboga za majani, kitu cha nyama, kitu cha roast kama sikosei, kwa sababu nilivyofika hapa harufu ilikuwa ni pambe sana. So tulivyofika tunashukuru Mungu tumemkuta yuko vizuri kabisa akiendelea na majukumu ya kuwalea wadogo zake. Na hapo sasa hivi tunamwona yuko na mtoto wa Happy bwana. Wakati tunazungumza naye na Happy pia akafika. Kwa hiyo tulizungumza na Tina tuweze kujua machache kutoka kwake. Tina, mambo?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Afya vipi?
Safi, shikamoo.
Hongera bana, unazidi kupendeza, unazidi kuwa kibonge. Tupe siri ya ubonge wako.
Haya, asante, hamna.
Unakula kama unavyokula mimi?
Kawaida tu, hamna.
Eh?
Eh.
Leo umependeza sana, nywele zako nzuri leo. Umepaka dawa lini?
Juzi.
Hatari.
Mm.
Bwashia akatoa hela.
Ah.
Kweli?
Ndio.
Sawa bwana, hongera bwana. Naona mpo na furaha kabisa. Nilikuta unaweka mambo sawa, wadogo zako wakaendelea kula. Tuambie, sasa hivi imepita muda mrefu sana toka tumefiwa na mama na hatutaki kuzungumzia zaidi, ila nimekuja kujua maendeleo yako kama dada. Ni mazingira gani ambayo unaendelea kupambana nayo kuhakikisha wadogo zako wanapata huduma zote kama kawaida?
Napambana hivyo hivyo. Mm.
Unafanya kazi gani?
Mimi nipo tu.
Au upo tunatolea pia
Waletewa.
na nani?
Wanatoa baba zao.
Kweli?
Mm.
Hivi ni baba nani na nani ndo waga analetaga hela?
Hata baki una sasa hivi anatoa.
Baba yake na nani?
Yule kule mdogo.
Yule mdogo?
Mm.
Yule mtoto wa mama yako wa mwisho.
Eh.
Kwani mwanzoni babake alikuwa hatoi?
Alikuwa hatoi.
Hivi babake ni yupi?
Utamjui.
Anakaa wapi?
Yupo. Yupo Bagamoyo.
Anakaa Bagamoyo. Ameanza kutoa lini?
Sasa hivi kidogo anajitahidi anatumatuma.
Akituma hela kubwa sana ni shilingi ngapi?
15,000.
Hiyo ni kila mwezi kwa mara moja au kila mara unapomhitaji kutoa?
Kila mara akiongea tena mwanae akajui sana anamrushia. Mm.
Haka kadogo cha mwisho hapa.
Eh.
Sawa, wewe pia umesha kumuona ama hujawahi kumuona?
Aliniambia anakuja sijui kesho.
Lakini ushawahi kumuona kwa macho hivi?
Namjua.
Unamjua?
Eh.
Alivyokuwa kipindi kwa na mama, mlikuwa mnaishi naye hapa nyumbani?
Ah ah.
Ilikuwa yeye anaishi pengine na mama anaishi hapa na nyinyi.
Eh.
Okay. Hongera, lakini naona wadogo zako wanazidi kunawirika, wanazidi kupendeza. Nimefika hapa nimemkuta Christopher pia ametoka shuleni. Vipi kale kaugumu alichokuwaga anakataa kwenda shule mpaka umpe hela na nini, bado anaendelea nacho?
Ah ah. Sasa hivi anaenda.
Kwa sasa hivi kanyooka, kaona sasa hapa hatuna mama, inabidi tu niende.
Tunamfukuza kila siku hapa saa 12. Mm.
Ni kitu gani ambacho unakitazama zaidi kwa ajili ya kuandalia maisha mazuri wadogo zako, hususan hawa ambao umeachiwa na mama yao?
Tapambana nao hivyo hivyo. Mm.
Unaangalia nini sana sana, elimu ama tu wawe na afya, siku akikua watajitegemea?
Wasome kwanza.
Kweli?
Mm.
Unajutia kutokusoma?
Eh, wasome kwanza.
Wewe kwa upande wako je, unajutia kutokusoma?
Eh. Tumeishia saa 7 tu wengine hapa.
Eh.
Mm.
Sawa, babake na kale katoto kadogo anatoa pesa. Na huyu nani babake na Rose pia vipi? Yuko vizuri?
Yuko vizuri.
Yule jamaa mimi namkubali sana yule.
Yuko vizuri, ananunua unga. Anatoa gada.
Anatoa diada. Hivi Rose ameanza shule?
Kabla hata miezi 3 eh.
Kwa sasa hivi yuko darasa ngapi?
Kumbe chekechea.
Alafu ana miaka mingapi?
7.
Miaka 7 chekechea.
Mm.
Anatakiwa darasa la kwanza au la pili.
Mm.
Amechelewa sana. Shule hivi anasomea?
Maeneo ya huko chini huko.
Wapi? Unaitwaje?
Maeneo ya Msingo huko.
Kwa nini anasomea kwa mbali sio hapa?
Hapa mtaani hamna shule.
Kwa hiyo hapa hakuna shule. Hapa kwa hapa alikosa tu nani au?
Wapi?
Kwa hii shule hapa, hii hapa iko chini hapa. Sikuna shule ya msingi hapa.
Shule ya msingi? Hapa hamna bwana. Mpaka eh.
Pale karibu na hospitali pale. Sasa pale si ndo karibu kuliko huko anaposoma.
Hamna, hapo ndo karibu.
Kweli? Sasa hongera sana.
Asante.
Kwa maana yake na mume wako anatoa hela kwa sana tu kwa ajili ya mtoto wake pamoja na wewe.
Wanatoa hela wote.
Lakini pia waga anakuja hapa.
Anakujaga eh.
Anakuja na wajulia hali na nini.
Mm.
Imesha kutokea siku Umekosa kabisa hela afu ukakosa ramani, yani pa kuipatia pesa, ukabakia tu unajililia mwenyewe ama unawaza haujui wadogo zako watakula nini?
Hapana, sijai kukosa kwa kweli.
Kwa mambo yako burudani.
Eh.
Ndio maana najiuliza huyu Christina ananenepaje nenepaje? Eh? Unaona kama ni mtu mwenye bahati sana kupata watu ambao ukiwaambia tu tunahitaji hela ya kula wanafanya kila kitu.
Wanatoa eh.
Kweli. Baba Rozi, baba huyo mtoto wa mwisho, wote wako vizuri.
Mm.
Vipi na kuhusiana na baba yako? Baba yako mara ya mwisho alisema kwamba anaenda tu mara moja anageuka. Baba yenu wewe na Happy na huyu Christopher.
Alikuja sana kukaa.
Alikaa siku ngapi?
Alikaa tu siku mbili akaondoka.
Na alikuwa anakaa hapa?
Eh, alikuwa anakaa nyumbani pale chini.
Okay. Na yeye alikuja akaweka kampango sawa ama?
Kama kawaida anatoa naye sasa hivi.
Kweli.
Mm.
Kwa hiyo kiufupi wanapambana kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa.
Eh.
Na sio, hongera sana.
Asante.
Tuambie sasa, kuna namna yoyote ngumu ambayo unapitia kiasi kwamba inakupa wasiwasi, inakupa mashaka, inakupa hofu sana?
Kusema kweli hamna.
Hakuna.
Eh.
Na vipi kuhusiana na pale sehemu ambapo tumemlaza mama? Waga mnaenda kuwekaweka sawa?
Eh, tulienda.
Mlienda lini?
Nilienda majuzi, ilikuwa Jumamosi.
Mlienda wewe na nani?
Nenda mimi na Epi.
Wewe na Happy.
Mm.
Na nani mwingine?
Au tu mimi na Epi.
Okay. Kuna kale ka idea ulisema kwamba unataka uende ukawapambania wadogo zako kama utapata kazi sehemu yoyote hususan nchi za huko nje. Vipi bado nakasubiria?
Akasubiria.
Kweli?
Eh.
Dhamira kuu ni nini? Ulikuwa umetazamia nini mpaka ukaamua kutaka kutuambia sisi tukufanyie huo mchakato?
Basi tu sema nahofia kina Johnson hapa. Na mama aliniambia nisiende sehemu ya mbali nisiwaache wanae. Kila wakati nipambane hivi hivi hapa hapa kwa maisha.
Alikwambia kipindi gani hiyo mama?
Ndio alikuwa anaumwa.
Kweli?
Nakwambia nikija kuondoka kae na wadogo zako vizuri. Nikamwambia
Alisema akija kuondoka ukae na wadogo zako vizuri.
mm.
Akakwambia usiende mbali popote.
Mm.
Kuna mdogo wako yote anayekuzingua labda hataki muwe karibu, muendelee kuwa na furaha, muwe mnasalimiana, mnacheka, mnatembeleana?
Hamna. Hamna.
Kwa hiyo wote mpo na happy.
Mm.
Wakati mama yupo hai ilikuwa unaondoka wewe unarudi mara ipi sijui amezingua hivi amfanye hivi, ilikuwa bandika bandua yani, si ndio eh? Sasa hivi na hakika hivyo vitu havipo, si ndio eh?
Eh.
Na mnasikilizana katika namna kubwa sana.
Mm.
Okay. Kwa maana yake sasa mpango wako pia tuseme utakuwa umeshaisha kwa sababu target zako ni mama alikwambia usiende mbali na wadogo zako, si ndio?
Aliniambia eh.
Sasa ilikuwaje ukaamua sasa uende ukapambane? Dhamira kuu ilikuwa ni nini?
Maisha tu.
Maisha tu.
Mm.
Na sasa kwa mfano ulishawaza utamwachia utawaacha watoto kwa nani?
Sina hata mtu wa kumwachia.
Hakuna hata mtu wa kumwachia.
Mm.
Kwa hiyo itakuwa changamoto. Si ndio?
Eh.
Tulikuwa tumekumisi, tumefurahi kusikia kwa mara ya kwanza kabisa, lakini pia tunategemea kwamba kila kitu kitakuwa sawa, si ndio eh? Mtazamaji, nadhani umemsikiliza Christina, tumeongea naye kuhusiana na maisha yao kwa ujumla na sasa hivi wanavyoendelea. Watu wengi walikuwa wanatumia comment wanasema kwamba nataka tumuone Tina na nini. Ukweli ni kwamba Tina anazidi kuwa mrembo, maskini ya Mungu, anazidi kupendeza, kati ya nywele zake dawa zimekaa vizuri kabisa, hajichubui, rangi yake iko quality, amependeza, amevaa vizuri, anajitahidi kuwalea wadogo zao katika namna kubwa kabisa. Kwa hiyo tunafurahi kumuona katika hali hii hapa ambayo tunaiona hivi sasa. Lakini pia ule mpango wa kutaka kwenda nje kwa ajili ya kutafuta riziki, nakumbuka alisema kwamba anataka apambane kwa ajili ya kukamilisha ile nyumba yao. Kiukweli gharama za kufunikia ni kubwa sana kwa sababu tumejaribu kufuatilia fuatilia, gharama zile ni kubwa sana. Ukiwa hauna pesa, yani ukiwa na pesa ndogo sana kwa bati za kawaida tu, hatuhitaji hata mavitu vitu mengi, atatugharimu zaidi ya milioni 2 kwa sababu bado hujampa fundi afanye hiyo kazi, kwa sababu kuna mbao pale, misumari, sijui manini nini, makokoro yote mpaka mabati. Kwa hiyo inahitaji kahela karefu sana, na ukizingatia sisi uwezo huo kwa sasa hatuna. Kwa hiyo huyu dhamira yake ya kwanza aliona kabisa kwamba akiendelea kukaa hapa inakuwa changamoto, kwa sababu wanakaa lakini bado wanahitajika wachomoke hapa ili watu wengine waje waendelee kuishi hapa, kwa sababu si sehemu yao sasa. Mama yao kashafariki, wanaonekana hawana chao na kimbilio lao hakuna, ni zaidi ya ile nyumba. Kwa hiyo nategemea naweka mambo sawa hapa, nitaenda kufanya live Siku nzima nitaenda nao na hawa tutakupo kule, tutafanya live kipindi kabisa ambacho tutakuwa nafanya donation live hapo hapo kwa ajili ya kuweza kuchangisha pesa kwa ajili ya kuweza kukamilisha nyumba yao. Hicho ndicho ambacho mimi nakitazamia kwa sana zaidi. Lakini yote kwa yote, Tina huyu hapa yuko fresh, sio muongo, nachompendea mimi yuko wazi sana. Nasema kwa sasa hivi masuala ya kuishi, kula na vitu vingine wako fresh. Ndio maana nilipofika hapa nimekuta wanakula kitu cha roast nyama, lakini pia mboga za majani, ugali mkubwa, watoto wameshiba na kama ambavyo unaona wamechangamka, wanacheka, wako vizuri sana. Neno lako moja Tina kwa ndugu zetu wanaotazama sasa hivi hapa.
Nawashukuruni sana. Msitutupe, mtusaidie tumalizie nyumba yetu ile. Na sisi tukaishi kwetu, asanteni sana.
Sawa, nikuulize swali la kizushi. Kati ya ndoa na mwanaume, wa kwanza, cha kwanza unachokichagua hapo ni kipi? Kati ya ndoa na mwanaume, cha kwanza unachochagua hapo ni kipi?
Bwana sasa hivi hamna cha ndoa la nini?
Kuna nini?
Tupolo tu.
Utopolo? Eh? Hivi unaamini kuna siku moja utakuja kuolewa? Au unaona mapicha picha tu? Au unaona mapicha picha tunaona hapa hakuna kitu. Eh? Eh? Eti.
Be.
Huyu ndugu yangu yuko busy anataka ale maiki yangu tu. Unaamini hicho kitu? Kuna siku unaamini utakuja kuolewa?
Kajulikana kwako.
Lakini kwenye moyo wako kuna kaimani yako? Ama ndio utopolo tu?
Kawangu.
Ama ni utopolo tu? Ah, nenda kule unaitwa na mama mdogo. Eti.
Be.
Hauna, mbona unipi hilo jibu Tina? Ama jamaa unamuona eleweki kwenye swala la kuoa. Eh? Eti Tina.
Be.
Hawezi kuifikia. Eh? Eti.
Be.
Niambie basi, mbona hivyo?
Tumepita bana.
Hakuna kwa hiyo swala la ndoa.
Pita.
Eh? Hakuna tena swala la ndoa.
Baba kimeisha.
Imeisha kivipi sasa, mbona hujaniambia?
Isha iko.
Kimeisha kivipi? Kinini kimeisha?
Unaongea sana. Unaongea sana.
Naongea sana. Sasa nataka tujue kama utaolewa ama miisha.
Nitaolewa.
Kweli? Unajua kumtetea?
Nitaenda kwa babu kufanya mambo.
Na wewe siku hizi unatumia vile vidude?
Hamna.
Unatuumizia mtoto. Nimetoka kuambia sasa hivi utatuvunjia mtoto mikono.
Mtoto anafurahi unapomnyanyua.
Ajui, unajua mtoto ajui maumivu.
Anajua vizuri. Si unaona?
Haya bwana. Basi sisi tunasubiria tuone kama jambo lipo litakuwepo, kama litakuwepo. Sawa, mtazamaji, nadhani tumemsikiliza Tina, ameshaongea na yeye. Kwa hiyo nikuombe wewe unatazama hapa kupitia Maximum TV, basi usubscribe sasa hivi hapa kwenye channel yetu, hapo chini imeandikwa subscribe. Gusa kitufe kilichoandikwa subscribe hapo. Baada ya hapo basi kuna kikengele kinatokea pale, kiguse pia ili uweze kupata matukio yetu yote ambayo tutakuwa tunayarusha hapa kila siku kupitia Maximum TV, ambayo tutakuwa tunarusha kila siku kupitia Sad Moment TV, na hii ni kwa ajili ya watu wote wanaopenda masuala ya Sad Moment. Endelea kuwa na sisi. Lakini pia Tina, nimeleta nguo hapo mixer, si ndio eh? Umeziona kuna hizo hapo za kwenye mfuko ni za hawa watoto wote, au kichekicheki hapo utapata za mwanao, kicheki utapata za mtoto huyu hapo. Nadhani rika hilo sana sana huyu na huyu ndio nadhani zinapatikana sana. Sijajua kama Rose zipo, ingawa na Rose pia nahisi zitakuwepo. Kwa hiyo utaangalia alafu utawatesti tuwaonyeshe kabisa hapa na ndugu zetu waone, sawa?
Haya.
Sawa, mtazamaji, tunakwenda kuongea na Happy ambaye ndio mtu wa mwisho, tuweze kujua na yeye kwake kwa upande wake anaendeleaje maisha yake kwa ujumla na kila kitu kinachoendelea. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV.